Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwako na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God CAG lililoko jijini Dar es Salaam. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Joseph Katunzi. Karibu.
Neno hilo, wengine wataka lifuate mila zao. Haiwezekani, neno ni la Mungu.
Andiko letu siku ya leo la kumshukuru Mungu linatoka Zaburi ya 32 mstari wa 8. Unayeandika ujumbe unasema lisilowezekana linawezekana. Ujumbe wetu siku ya leo unasema lisilowezekana linawezekana. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Bwana anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama. Inua mikono yako juu tuombe. Bwana, ulileta neno hili uwe ni mlango wa kumshukuru Mungu. Bwana, ukaniambia utanifundisha. Bwana, ukaniambia utanionyesha njia nitakayoiendea. Na Bwana ukaniambia utanishauri. Na Bwana ukanieleza jicho lako litanitazama. Bwana, tumekuja kwako siku ya leo. Yaka ambayo kwa akili za binadamu hayakuwezekana, lakini leo yanawezekana na yatawezekana. Na kusanya mkutano huu mbele zako. Mioyo yetu imejaa furaha, mioyo yetu imejaa shukrani. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako uliotutendea. Baba, ibada hii naiweka mikononi mwako Mfalme, kwa sababu umeniona na kushukuru. Katika jina la Yesu, amina. Ndugu zangu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana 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 kwa kulilinda miaka hii 50. Ninayo furaha na shangwe mbele za Mungu. Ninapofika siku ya leo, nakosa maneno mazuri ya kusema, lakini Mungu ni mwema sana. Wakati natafakari habari hizi vizuri, nikaona niongee na wewe maneno machache. Nilizaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1974, na nilipokea upako wa kuwa mtumishi kwa ngazi hii ya kitumishi ninayoiendea tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2013. Note down. Kuanzia leo utumishi nao uanza leo tarehe 1 Septemba mwaka 2024. Niliupokea tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2013 saa 12 alfajiri. Baada ya kupokea huo upako, ilibidi nikae chini ya Mungu anifundishe. Ilibidi nikae chini ya Mungu ili anionyeshe njia nitakayoiendea. Nikabidi nikae chini ili Mungu anishauri na jicho lake linitazame. Lakini baada ya Mungu kunipa nafasi kubwa ya namna hii, jambo la kwanza alionifundisha liandike. Bwana alinifundisha akaniambia, dharau kushindwa. Akaniambia ukidharau kushindwa, umeshinda kabla ya kushinda. Kwa leo naponiona hapa, nimedharau kushindwa, sasa nimeshinda. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 11. Wakati Mungu alipokuwa ameachia upako, alikuwa ameamsha roho ya watumishi wake, miongoni mwao ni Nehemia nabii. Walikuja watu wakamtisha, Walikuja watu wa kumuogopesha, walikuja watu wa kumwambia kimbia. Lakini Nehemia akasema, je, mtu kama mimi naweza kukimbia? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Bwana asifiwe. Ukisoma mistari iliyotangulia, wale maadui wa maono ya Israeli walipoona kazi inaendelea ya ujenzi wa hekalu, wakajaribu kuleta vitisho vya hapa na pale, wakakodi manabii wa uongo, wakaenda kumwambia mtumishi wa Mungu Nehemia kwamba kuna watu wanataka kukufanya mabaya, kimbilia hekaluni uondoke kwenye maono. Nehemia alikataa, akukimbia. Na mimi miaka yote hii sijakimbia, nimeatamia maono. Katika kutunza maono ambayo Mungu amenipa, ilibidi nidharau kushindwa. Bwana ndani ya moyo wangu aliondoa hofu. Hata wanadamu waliponishambulia, nilibaki simama imara katika Bwana. Leo ninapofika siku ya leo, namtukuza Mungu kwa sababu nimeshinda na zaidi ya kushinda. Lakini jambo la pili ambalo Mungu alinifundisha, Bwana aliniambia tenga muda wa kuombea maono yako, kuombea unakoelekea. Kwa leo napomuona mchungaji Katunzi, naeleza ambacho Mungu amenifundisha. Kwa jambo la pili alionifundisha, akasema tenga muda wa kuomba. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Kwa Bwana akanihimiza kwa maisha yangu yote ambayo Bwana ameniita. Bwana aliniambia uombe, na ukitaka ushinde punguza kulala. Kwa maisha yangu nimepunguza kulala. Kwa unaponiona hapa, Bwana amenifundisha kuomba na ninaomba bila kujali nafasi nilionayo, bila kujali watu wananionaje. Ninachojua kuomba, Mungu amenifundisha kuomba. Kwa maisha yangu nimeomba na ninaomba na ninaendelea kuomba. Kwa Bwana aliponifundisha kuomba, mpaka leo sijaacha kuomba. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha, kabla hakujacha. Kwa kila wakati ninaomba, kabla hakujapambazuka nafungua malango ya siku. Kabla haijawa asubuhi naombea maono na mipango ya siku. Leo unaponiona nimesimama hapa, siri niliyo nayo ya kwanza ni kudharau kushindwa, ya pili ni kumwomba Mungu daima pasipo kukata tamaa. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa. Nimemuomba Bwana naye amenipa. Tunamuomba Bwana anatupa. Hakuna upako unaoweza kwenda pasipo maombi. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12. Yesu alikesha kwenye maombi. Ukisoma Injili ya Luka 6 mstari wa 12 mpaka wa 18 huko, unamuona Yesu anaomba. Biblia inasema akaenda usiku kucha akaomba. Aliposhuka uwepo wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya watu. Na leo tumeona watu wanaponywa. Na leo tumeona watu wanafunguliwa. Kwa Bwana akanifundisha, usifanye kazi yangu kwa mazoea, niombe. Kwa kila mahara nafanya ibada, kila mahara nafundisha, kila mahara nahubiri, nikimaliza narudi magotini. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, mimi nalitaja jina la Bwana. Kwa maisha yangu haya sina cha kujivunia zaidi ya kujivunia Yesu. Amekuwa mwamba, amekuwa mwokozi wa maisha yangu, amenishika. Bwana ameifundisha miguu yangu vita. Ndani mwa maombi ninaomba. Kutoka 17:8-16. Biblia inasema, inaonyesha waziwazi Yoshua wakati anapigana vita pale Refidimu, Wanasafiri wanakwenda Kanani, wana upako. Bwana alipokwisha kuwavusha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakafika Refidimu, wakakuta njia imefungwa. Mungu anasema nitakuonyesha njia. Wakati mwingine njia unakuta imefungwa. Unapanga mipango unakuta imefungwa. Unaweka biashara unaona kama imefungwa. Kila unachojaribu unaona umefungwa, lakini Mungu ndiye mfungua njia. Kwa wakati Yoshua anakwenda kupigana, Musa na Haruni na Huri walikwenda kwenye mlima wa maombi. Biblia inasema Musa alipoinua mikono, nguvu ya Mungu ilishuka kwa Yoshua. Kwenye uwanja wa vita akashinda. Na sisi tunapoomba kwenye uwanja wa vita tunashinda. Kwenye uwanja wa biashara tunashinda. Kwenye uwanja wa huduma tunashinda. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa jambo la tatu ambalo Mungu amenifundisha kwenye maisha yangu, akaniambia nitakufundisha mwanangu. Jambo la tatu, kuamka mapema, kufanya kazi sana. Ninaamka asubuhi na mapema, sawa sawa na Mhubiri 11 mstari wa 6. Biblia inasema asubuhi panda mbegu zako. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni isizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, kama zote zitafaa sawa sawa. Kwa Bwana akanifundisha, mwanangu, ukitaka kutembea na mimi, mimi ni mfanya kazi. Fanya kazi. Kwa kila wakati naamka asubuhi na mapema kufanya kazi. Kufanya kazi asubuhi sio laana, bali ni kufikia mafanikio mapana. Kwa ni lazima wana wa Mungu, mnapotaka kujifunza kwangu, ifanye asubuhi yako kuwa lango la baraka. Kwa asubuhi ni lango la siku kiuchumi. Kwa natumia muda wa asubuhi kufanya kazi. Naamka maasubuhi na mapema, nakuja nafanya maombi, nakaa darasani, naandika vitabu, nasoma maandiko matakatifu, napanga na mipango mingine asubuhi na mapema. Kwa mwana wa Mungu, hilo ni jambo ambalo Mungu amenifundisha. Zaburi 143 mstari wa 8. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe. Bwana, unijulishe njia nitakayoiendea asubuhi, kwa maana nakuinulia nafsi yangu. Zaburi 143 mstari wa 8. Kwa wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza na wewe ulioko hapa leo, jenga utamaduni wa kimungu. Amka asubuhi, unifanyie kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nakutumainia wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea asubuhi. Kwa kila siku fungua asubuhi yako, mwambie Bwana unifadhili ndani ya siku hii. Bwana aliniambia, mwanangu, jipange kwa malengo, maana kupanga ni kupanga kufanikiwa. Mtu ambaye hajajipanga hawezi kufanikiwa. Huwezi kuwa mshindi kama hujapanga kushinda kabla ya kushinda, na huwezi kufanikiwa kama hujapanga kabla ya kupanga. Kwa lazima ujipange. Biblia inasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Mimi sina mashaka anaishi kwa imani. Yesu anasema nitakaporudi nitakuta watu wa aina kama tatu. Anasema wawili watakuwa wamelala. Kwa kuna watu Yesu atakuta wamelala kimaono, wamelala kimalengo, wamelala kimapato, wamelala kimaombi, lakini wataingia mbinguni kwa sababu waliokoka. Bwana anasema nitawakuta wawili wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Akasema nitakuta wawili wanasaga, atakuta wanasaga, manake wanafanya kazi. Mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Kwa mimi nimechagua, Bwana atakuta ninafanya. Kwa wewe ukichagua kulala, haleluya. Mimi nimechagua kufanya kazi. Kwa sababu nimechagua kufanya kazi, lazima nipange kufanya kazi kadiri niwezavyo.
Mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Kwa Bwana atatukuta kwenye kazi. Wengine tutakuwa tunahubiri, wengine tunafanya biashara, wengine tunalima, lakini wengine ni kusalimia watu asubuhi na mapema, shalom. Na Biblia inasema salamu ya asubuhi isiyo na malengo ni laana. Kwa kuna watu wanakwenda kusalimia ili ale kwa shalom na anywe kwa Bwana asifiwe. Asubuhi kafanye kazi. Biblia inasema asubuhi kapande mbegu. Usiwe na upendo wa bandia. Kwa mimi Mungu ameniambia jipange kwa malengo. Mfanikishaji wa mambo yako ni Mungu peke yake. Acha wakatae, acha wakuzihaki, aliyekuita hajawahi kushindwa. Waliweka mawe kwenye kaburi Yesu asifuke, lakini siku ya tatu alitoka. Mhubiri 23 mstari wa 7. Aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Baba, mama, uwe wewe, Mungu akutumie wewe. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio mimi nayeishi, bali Kristo ndani mwangu. Mungu ni mkubwa kuliko mawazo yetu, kuliko fikira zetu, kuliko mipango yetu. Panga kwa ukubwa, Mungu ni mkubwa. Ninajua naongea na wewe. Wako watu wamezikuziaki, ukashikilia moyo kwenye girasi. Wengine mkaenda kuvunja mpaka na laana. Sio kila mtu atakubali ulichokibeba. Kasome Mwanzo 37. Kaka zake Yusufu walimuelewa, wakamwambia wewe dogo huwezi kuwa mkubwa. Akawaambia by power, by force nitakuwa. Hatuoni Yusufu anapoteza malengo. Siku ya kwanza aliposema ndoto akakataa. Akaota nyingine akaenda akawaambia wale wale. Na jioni ya leo nawaambia wale wale. Waliokataa hili, hata hili kubwa watalikataa, lakini nataka nikuambie aliyefanya hili atafanya na makubwa. Wafilipi 2:13 anasema kwa maana Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwenu kutatimiza kusudi jema la Mungu. Kutaka maana yake unapanga ili kusudi la Mungu litimie. Na wewe uliyoyapanga Mungu anakwenda kuyatimiza. Jambo la tano ambalo Mungu alinifundisha na amenifundisha, liandike: kupanga mambo makubwa. Kupanga mambo makubwa yanayozidi akili za kawaida na uwezo niliokuwa nao kiuchumi. Na wewe baba, mama, panga mambo makubwa yale yasiyowezekana ambayo jina lake yanaitwa haiwezekani. We panga hayo hayo. Panga mambo makubwa. Narudia, panga mambo makubwa. Hata watakaosikia watacheka. Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ukipanga sawasawa na mawazo yako, umejinyima mambo makubwa. Panga mambo makubwa. Kwa wakati Bwana ananiambia nakupa miaka mingine 50, panga mambo makubwa. Na jambo mojawapo kubwa ambalo Mungu amesema nilifanye ni kujenga makanisa 12,500. Mchungaji, itawezekanaje? Nasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kutaka kwangu na kutenda kwangu kunatimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe, Mungu anatufundisha kuwaza mambo makubwa na lazima yatendeke. Jambo la sita, Bwana akaniambia na akanifundisha na amenifundisha kuyaatamia maono ndani ya uvumilivu. Anasema maono niliyokupa Kuna wakati utapitia machungu, vumilia. Kuna wakati utapita jangwani, vumilia. Kuna wakati utapita kwenye kiu, vumilia. Aliyeanzisha safari ni mimi, nitakwenda kuikamilisha. Kwa Bwana amenifundisha kuvumilia. Sivumilii nikiwa nimekata tamaa, navumilia, safari inaendelea. Mathayo 24:13. Atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Kweli baba mama, leo umeokoka, vumilia. Wokovu una misukasuko, utumishi una misukasuko, biashara ina misukasuko, ndoa zina misukasuko. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa Bwana akaniambia vumilia. Katika maisha yangu ya miaka 50 haya nimevumilia na ninaendelea kuvumilia. Kuna wakati nilikosa chakula, kuna wakati nilitembea kwa miguu, kuna wakati nilikosa kile na kile, lakini nilivumilia. Leo ukimwambia mtu niliwahi kutembea njaa, wengine hawezi kuamini. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Unapouona msalaba wa ushindi, pasipo maumivu hakuna msalaba. Yesu hakwenda msalabani kwa nyimbo, alikwenda msalabani kwa bakora. Wewe leo unaweza ukauimba msalaba. Yesu alikuwa analia, anasema Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu anapiga kelele msalabani, anasema naona kiu. Watu badala ya kumpa maji wanampa sifongo, mwambia fia huko. Kuna wakati utakosa msaada. Wale ambao ulitegemea watakushika mkono wanakushusha kwenye shimo. Wale ambao unategemea wangekuinua wanasema tumkatilie mbali. Yesu akampa sifongo. Kuna wakati tumepewa sifongo, kuna wakati utapewa sifongo, unywe ikuwe. Lakini Mungu huyu, mama baba hatakuacha. Tumepitia maumivu makali, tumeumizwa, tumeumizwa, tumeumizwa. Yesu akaumia, ndio msalaba. Wakina mama Yerusalemu wanamfuata Yesu, wanagonga vifua, wanalia. Anasema akina mama msilie, jililieni wenyewe, walilieni na watoto wenu. Msalaba ni maumivu, wana Mungu. Narudia, msalaba ni maumivu. Hakuna ushindi bila maumivu, hakuna mafanikio bila maumivu. Kuna wakati utaumia ili ushinde. Kuna wakati utarushiwa mawe ili ushinde. Yesu alivumilia. Biblia inasema alivumilia hata mauti ya msalaba. Hata mauti ya msalaba. Ingawa ni mwana, alijifunza kutii. Ingawa wewe ni mmeokoka, ingawa wewe ni mchungaji, ingawa wewe ni mtumishi, lazima uvumilie. Upendo wa kimungu, Wakorintho wa kwanza 13, uvumilia yote. Upako uliobeba sio upako wa kununua. Upako uliobeba umetoka kwa Yesu ambaye alisulubiwa bila makosa, lakini wakasema amekosa huyu, akahesabiwa makosa pamoja na wakosaji, ingawa hakuwa na makosa, ili wewe na mimi tupate kuokolewa. Baba, mama, jifunze kuvumilia. Kijana unayenisikia, jifunze kuvumilia. Kwenye wokovu hakuna ushindi wa mezani. Bwana anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Kumbe kuna bonde la uvuli wa mauti, kuna bonde la vilio. Mungu atakukumbuka, atakuondoa kwenye bonde la vilio, atakupeleka kwenye bonde la furaha. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa Bwana akaniambia, mwanangu, vumilia. Miaka hii mingi sana nimevumilia, zaidi ya miaka 11 nimevumilia. Lakini leo namshukuru Mungu, najua ya kuwa anaweza kufanya mambo makubwa na makusudi yake Mungu hayawezi kuzuilika. Ayubu 42 mstari wa 2, makusudi ya Mungu aliyokusudia kwangu hayawezi kuzuilika.
Wako waliojipanga kunizuia hawawezi kunizuia. Washindanao na kusudi la Mungu watapondwa pondwa kabisa. Waliopanga kuzuia maisha yako watapondwa pondwa kabisa. Waliopanga kuzuia mipango ya Mungu kwako watapondwa pondwa kabisa. Mungu aliyekuita hatakuacha. La saba, Bwana ambaye aliniambia yaendee maono yako ndani mwa maono. Ukisoma Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 9, Yesu alikwenda kwenye maombi akampeleka Petro, Yakobo na Yohana na nduguye. Wakati anaomba, Yesu aligeuka sura. Baadaye wakasikia sauti inasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Biblia inasema wale wanafunzi wakaanguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, inukeni wala msiogope. Wakainuka, macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Wakainuka kwenye yale maono. Walipoinuka hawakumuona mtu, walimuona Yesu peke yake. Walianguka wakasujudu walipoyaona yale maono. Walipoinuka maono hawakuyakuta. Halo, sijui kama unaelewa. Walipoona yale maono wakaogopa, wakaanguka, wakasujudu. Wanamaliza kusujudu, wanapoinuka maono hawayakuti. Maana yake ni nini? Bwana anaanza kuletea picha ya rohoni kabla ya picha ya mwilini. Ili uiendee picha ya mwilini, lazima kwanza uiamini picha ya rohoni. Mungu anakupa maono kwa jinsi ya roho kwanza. Unatakiwa kuamini kiroho. Baadaye kile ulichokiamini unakihamishia kwenye imani ya kimwili. Nimeona nyumba kwenye ndoto, unatoka unashtuka, ukuti nyumba, unajikuta umelala kwenye msonge, lakini nyumba umeshaiona. Niliona kanisa, niliposhtuka nikajikuta niko kwenye ukumbi wa Sabasaba. Kwa nilichowahi nikaenda kuchora ramani sawa sawa na maono niliyoyaona. Kwa wale walionikuta kwenye ukumbi wakasema anaota ndoto, lakini mimi nimeona maono, nikachora maono. Kwa hiyo hawa wanafunzi waliona maono wakasujudu. Je, kuona unaota unahesabu hela nyingi sana, na ukiamka asubuhi una hela ya kula asubuhi. Haina maana Mungu ni mwongo. Anataka uamini kwanza kwamba alichokuonyesha kinakuja. Sijui kama namsaidia mtu. Unaona kwanza, alafu ukiamka unajikuta mfuko wa kwanza bila bila, wa kushoto bila bila, unatia mpaka wa nyuma bila bila. Da, unasema usiku wa leo nimeota ndoto, nilikuwa nahesabu hela, nilikuwa nahesabu hela. Yaani nyingi kweli hazina idadi. Mwanangu, katika jina la Yesu unaenda kuhesabu ambazo hazina idadi. Wengi sasa imani yao hufia hapari, anapoamka asubuhi akamkuta Yesu. Walipotoka kwenye kusujudu wakamkuta Yesu peke yake. Kilichotokea akasema hii kitu gani? Sikiliza. Walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaambia akasema, msimwambie yoyote habari ya maono hayo hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefanyaje? Amefufuka. Sio kama unaelewa. Kwa hao waliona, lakini Yesu anawaambia endelea kuona, endelea kuona mpaka Yesu atakapofufuka kwenye maisha yenu. Na mimi nakwambia mama, usizike ndoto zako, endelea kuona, endelea kuona, endelea kuona, endelea kuona. Mwaka wa kwanza uone, mwaka wa pili uone, mwaka wa tatu uone. Itafika siku utaona kwa macho sawa sawa. Akaambia endelea kuona mpaka atakapofufuka. Kwa Bwana anataka uendelee kuona. Hawa walipotoka kwenye maono wakamuona Yesu, maono yameondoka, akayarudisha kwa imani. Endelea kuona. Walikuwa hawaoni tena, walikuwa wanamuona Yesu peke yake. Akawarudishia ile picha, mlichokiona mnakikumbuka? Ndio. Endelea kuona, Endelea kuona, endelea kuona mpaka nikamatwe, endelea kuona mpaka nisurubiwe, endelea kuona mpaka nizikwe, endelea kuona siku ya kwanza niko kaburini, endelea kuona siku ya pili nitakuwa kaburini, endelea kuona siku ya tatu, siku ya tatu wakati natoka kaburini, anza kutangaza maono yenu. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema. Sema amina kwa jina la Yesu. Usipoteze maono hata kama uoni kwa macho ya kawaida. Ulichokiona Mungu alitaka ukione kinakwenda kutimia. Kwa hiyo akasema msimwambie mtu yoyote. Tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2013, nakumbuka ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Usiku wa manane tarehe 19 kama saa 7, Bwana akaniamsha usiku. Nikaambiwa amka, nenda hospitali. Nikamwambia Bwana, hospitali saa 7 kuna nini? Nenda kwa mtumishi wangu Moses Kulola, yuko hospitali. Kipindi hicho mzee Kulola amelazwa. Bwana akaniambia ondoka, nenda. Nikawasha gari saa 10 alfajiri, nikampitia mchungaji mmoja anaitwa Gilbert Weja. Nikaondoka nikaenda kwenye hospitali ile. Lakini cha ajabu nilipofika kwenye mlango mlinzi akunizuia. Nikaenda mpaka wodini. Wodini nikamkuta nesi wa zamu. Nikamwambia nataka kumuona mzee Kulola. Akaenda ndani akamuita binti yake mzee Kulola anaitwa Mary Gautu au Mary Kulola. Akaambia kuna mchungaji hapa. Akaja akanikuta, akaniambia ngoja nimwandae baba. Akaenda ndani kwa dakika kadhaa, akamwandaa baba yake. Mimi nikaingia na yule mchungaji niliambatana naye. Nilipofika mzee aliponiona akaniambia, Katunzi, umekuja? Nikamwambia ndio, nimekuja kuombea dokta. Nilikuwa namuita dokta. Akaniambia sawa. Nikaweka mikono kifuani kwa mzee wangu Moses, nikaomba tarehe 20 mwezi wa 8 2013. Wakati nimemaliza yale maombi, mzee akaniambia, mwanangu, niinamie. Nilisikia, sikuinama. Akaongea mara ya pili, niinamie, sikuinama. Akaongea mara ya tatu, niinamie, sikuinama. Sikuinama kwa sababu za kibinadamu tu. Mkono mmoja alikuwa ana drip umening'inia. Hasa nawaza nainama kwa mgonjwa mwenye drip. Yule dada Mary akaniambia, mchungaji, umsikii baba? Baba anasema muinamie, zunguka huko kwenye mkono ambao hauna nini drip. Nikaenda pale nikainama. Anasema nini? Mzee akanyosha mkono ambao una drip. Akasema, ujae Roho Mtakatifu, ujae Roho Mtakatifu, ujae Roho Mtakatifu, ukahubiri injili ya moto ya kumponda shetani na kazi zake, na katika uzao wake asikosekane mtu wa kuhubiri injili. Mimi nakufa, upako huu na uacha kwako. Wakati amesema lile neno, pale ndani palibadilika sana. Akili yangu nikajua mzee anakufa, dada Mary akajua mzee anakufa, mchungaji Weja tukajua mzee anakufa, wote wakanisogelea mimi na wenyewe wakainama, japo hawakualikwa kuinama. Kwa wote akili tukawaza mzee anakata roho. Kwa yule mzee akaomba, akasema, ingawa wewe ni mdogo, kuanzia leo wewe ni mkubwa. Utakuwa na vita kitaifa. Vita yako itakapokuwa imefika juu, maadui zako watashuka wakati wewe unapanda. Ndugu zangu, hapa naongea kiurahisi, lakini niliondoka wodini sijielewi, sikuaga. Nilikuja kupata akili niko kwenye parking ya gari, na mchungaji yule naye mwenzangu naye ananiambia wewe una neema. Baada ya kutoka pale hospitali, ndipo tarehe 29 mwezi wa 8 Moses Kulola akaitwa kwa baba. Kwa zilipita siku 9 tu. Kwa mimi nilipotoka hapo nikampigia rafiki yangu Michael, mjukuu wa mzee Michael Kulola. Kwa Elia aliacha kwa Elisha, Elisha akaacha kwa Yehu, Yoshua aliacha kwenye jiwe. Hakuwa na mtu wa kumwachia.
Musa akaacha kwa Yoshua. Kwa nikamwambia wai, babu anaondoka. Akawahi naye akatafuta tiketi ya ndege. I don't know kama walibarikiana na babu yake. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla ya tarehe 20, kabla ya tarehe 20 hiyo mwezi wa 8, nakumbuka mwaka 2007 mimi niliitwa na mzee Moses Kulola pale Ramada Hotel. Nikapigiwa simu nikaambiwa babu au baba anakuita. Siku hiyo mzee alikuwa ametoka Israel, alikuwa amesafiri yeye na mzee Mwaisabila na mzee Mwaksiala na wazee wengine wa kanisa wa EAGT. Nilipofika akaniambia, mchungaji, naomba uje unisaidie. Nikamwambia mzee, nikusaidie nini? Akaambia ninaumwa, nina mkutano Mwanza, njoo nisaidie uhubiri siku 4 na mimi nimalizie 4, siku 8 siwezi. Sababu akaniambia kwa nini niende, nikaenda. Kwa nikapata nafasi, nikarudi nikamwambia mama, Mungu amefungua mlango mkubwa. Mimi ni nani? Nikahubiri mkutano wa Moses Kulola from where? Hakuna uhusiano wowote wa kusema kwamba yani Mungu ni wa ajabu sana. Mzee akaniita nikaenda Mwanza nikahubiri. Nilihubiri siku 5 kati ya siku 8, mzee alihubiri siku 4. Lakini mzee alichosema sebleni kwake mbele ya maaskofu, akasema sasa naweza kufa. Mungu ameniachia mtu. Mungu ameniinulia mtu. Kwa lile neno likapita mwa, hakurudia. Akaniita Shinyanga 2008 kipindi cha Pasaka. Kuna kanisa moja pale kwa Askofu Machimu. Nikahubiri siku 4 naye akahubiri siku 4. Siku moja tunakula chakula. Yuko yeye, yuko Mama Kulola, yuko Michael Kulola, yuko Wile. Tulikuwa na Gautu, tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Msiri, Edwin na watu wengine. Mzee akarudia neno lile lile. Sasa hata nikifa Mungu ameniinulia mtu. Akaniita 2008 hiyo hiyo mwezi wa 10 Mwanza. Nikahubiri mkutano wa 3. Akarudia neno lile lile mara ya 3. Nikasema hapana, haya maneno haya ya hawa wazee huwa sio ya kawaida. Kuna kitu anakiona japo mimi sikioni. Kwa mimi nilikuwa sijioni chochote, yani nahubiri tu, sijui chochote zaidi hapo. Lakini kwa nini huyu baba mzee wa watu aongee mara 3? Akanieleza hivyo mzee Moses Kulola, na akanishika mkono akaniambia njoo tutembee. Tukawa tunatembea kwenye njia, ananiambia huu mkutano wa 2008 ni mkutano wa mwisho wa mimi kuhubiri na wewe. Kwa nini? Akasema vita imeinuka kushoto na kulia. Wanasema kwa nini unamuinua Muhaya? Lakini akaniambia hata wafanyeje. Akaambia Mungu ameshaweka tiki. Kwa kuna watu walianza kuongelea uwaya wangu, uwaya wangu, waya, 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 waya. Wakamtukana kwamba nimemuonga. Nimeonge nini? Moses Kulola wa kuongwa? Asomaye nafahamu. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya mwaka 2008 tukaja kukutana 2013 wakati anaondoka, lile alilolisema 2007, alilosema 2008 mara tatu akaliachilia, na mzee wa watu akaondoka. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Kwa ninajua nilikotoka, najua nilipo, najua niendako. Baba yule ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa na mafuta, wengi tunamfahamu. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi. Nimesema hayo kutokea tarehe 20 mwezi wa 8 2013 ili mtu yoyote asije akajichanganya, aelewe tumetoka wapi. Lakini ninachotaka kusema, Mungu anasema endelea kuona maono ndani mwa maono. Toka 2007 naona maono, 2008 naona maono, 2009 kaona maono, 2010 naona maono, 2010 na ngapi naona maono, 2019 maono yale yanakuwa wazi. Usimwambie mtu mpaka nitakapofufuka. Na mimi nawaambia leo kwa sababu Moses Kulola alishakufa. Kwa hiyo mchungaji, rafiki yangu wewe, Nasema haya katika neema. Unapomuona mtu amesimama mbele yako, kuna mtu amemwandaa. Kuna mtu amemwandaa. Chuma unoa chuma. Ya mwisho, Bwana akaniambia na akanifundisha, usilipoteze jina linalobeba maono niliyokupa. Usilipoteze jina. Maana yake maono ambayo Mungu anayaweka ndani mwako yana jina lake. Kitabu cha Mwanzo 37:19 hadi 20. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali, mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Sema amina kwa Yesu. Nisikilize. Kwa maono ya Yusufu ambayo Mungu alimpa yalikuwa yanaitwa Bwana Ndoto. Ndugu zake walipoyaona maono, jina la Yusufu likafa. Jina la Yusufu likafa. Wakaanza kumuita Bwana Ndoto. Wakaanza kumuita Bwana Ndoto. Wakamuuza Bwana Ndoto. Akaenda mpaka Misri Bwana Ndoto. Kwenye gereza akatafsiri ndoto. Akafika kwa Farao ni Bwana Ndoto. Lakini kutoka kuwa Bwana Ndoto akawa waziri mkuu wa taifa la Misri. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Wakasema yule Bwana Ndoto anakuja, tumuue na tuone ndoto zake zitakuwaje. Kwa mahali pale wakamkamata Yusufu, wakamtupa kwenye shimo Bwana Ndoto. Baadaye wakamtoa Bwana Ndoto, wakamuuza Bwana Ndoto. Bwana Ndoto akaenda Misri, akaingia ndani ya gereza, akafasiri ndoto, akaendelea kuitwa Bwana Ndoto. Farao akaota ndoto, akamtafuta Bwana Ndoto ili Bwana Ndoto atafsiri ndoto. Na Bwana Ndoto alipotafsiri ndoto, Farao akasema, huyu mtu sio wa kawaida, tangu leo hawe waziri mkuu wa Misri kwa sababu aliitwa Bwana Ndoto. Kwa maono ambayo Mungu anakupa ndiyo yanayobeba jina la kile unachokifanya. Kwa Yusuf alikuwa ni Yusufu, wakamuita Bwana Ndoto. Kwa Bwana Ndoto ni jina la maono. Bwana Ndoto ni jina la kile alichokibeba. Bwana Ndoto ndiye kamfanya kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo aliyekaa kwenye kiti cha waziri mkuu ni Bwana Ndoto. Bila ndoto za Farao, Yusuf asingetoka gerezani. Kwa ndoto zile na jina lile la Bwana Ndoto, huko gerezani kuna mtu anaitwa Bwana Ndoto. Gerezani kuna mtu anaitwa Bwana Ndoto. Wakamfuata Bwana Ndoto haje kufasiri ndoto. Kwa Mungu anapokupa maono yanabeba jina, yanabeba jina, yanabadilisha jina lako. Kwa Yusuf jina la utambulisho wake ni Bwana Ndoto. Na siri ya mafanikio ya Yusuf ilikuwa kwenye jina lake. Hakufuatwa gerezani kama Yusuf, alifuatwa gerezani kama Bwana Ndoto. Kilichompeleka kwenye kiti cha ufalme ni ndoto. Maana yake yale maono ndiyo yalikuwa yanampeleka kwenye nafasi. Kwa hiyo Bwana alichoniambia, akaniambia, mwanangu, kutunza jina linalobeba maono ni gharama. Wakawafuata kina Petro wakawaambia, kuanzia leo msilitumie jina hilo. Yule kiwete alipokuwa ameponywa kwa jina la Yesu, Matendo ya Mitume sura 13 mnakumbuka? Wakawakamata kina Petro wakawauliza, mmefanya fanyaje na kwa jina gani huyu kiwete ametembea? Wakamwambia ni kwa jina la Yesu. Wakawapiga marufuku, tangu leo msilitumie hilo jina. Mungu anaweza akakupa jina jema, lakini wanadamu wakakwambia usilitumie. Mungu anaweza akakupa jina la biashara, ukisipolisajili watu wanakunyang'anya. Kwa Bwana anapokupa maono, yape jina. Usiende bila jina, nena na jina. Watakuita kwa jina.
Watakutambua kwa jina, watakuheshimu kwa jina. Uwe na jina linalokutambulisha na kile ulichokibeba. Toka mwaka 2013 nilianza kuomba, sikutaka kukurupuka. Nikamwambia Bwana, nashukuru wewe umesema utanifundisha njia, wewe umesema utanionyesha njia, wewe umesema utanifundisha, wewe umesema utanishika mkono, wewe umesema utaniongoza. Naenda wapi Mungu? Kila mahali nilikojaribu kwenda nakuta njia imefungwa. Bwana akaniambia, mbele yako endelea kuatamia maono. Muda wote nimemuomba Mungu nisaidie, kwa sababu bila yeye mimi siwezi kwenda. Bila yeye Yesu mimi siwezi kwenda. Bwana akaniambia, mwanangu, niamini tu. Kwa nimeendelea kuomba na kuomba. Kwa wakati nilipoanza kuombea sasa hii miaka 50, Bwana akaniambia huu ni wakati nitakwenda kukupa jina litakalobeba maono niliyokupa. Kwa Bwana akanifundisha na akanielewesha vizuri. Baada ya kupata uhakika kwamba sasa ndio wakati wa maono haya kubebwa na jina, nikapewa jina linaitwa Christos Assemblies of God. Christos Assemblies of God. Christos Assemblies of God. Christos Assemblies of God. Kwa kuanzia leo jina letu linaitwa Christos Assemblies of God. Kwa hilo jina ndilo litakalobeba maono ya miaka 50 ijayo. Kwa miaka 11 tumeyalalia maono, tumeomba, sasa tunakwenda na jina linaitwa Christos Assemblies of God. Kwa mahali hapa sasa pataitwa Christos Assemblies of God ama CAG Kijichi City Church. Kwa hilo ndilo jina tutakalo kwenda nalo. Tutamtukuza Mungu na ndilo litakalobeba maono yetu tangu sasa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa nimeona nikueleze kuanzia mbali, lakini nimeyasema haya kwa hekima hii ambayo Mungu amenipa. Ninalojua moja, sisi tunaitwa Christos Assemblies of God, na mimi ndiye askofu mkuu wa maono hayo. Asomaye na afahamu. Miaka 11 nimemuomba Mungu, miaka 11 nimetembea na haya mambo 8. Namshukuru Mungu, sasa nimeshinda. Huu ndio wakati wa kupaa. Kwa Bwana aliponiambia, na Katunzi, unakwenda kunijengea makanisa 12,500, uko tayari? Nikasema niko tayari. Kwa hiyo akasema ni lazima nikupe kiriba kipya, nikupe kiriba kipya, nikupe jina jipya ambalo hakuna atakayezuia ujenzi wa kanisa mahali popote. Tutaanzia kijijini kwako, tutaanzia kijijini kwako, tunaweka madhabahu inaitwa Christos. Kristo. Ukiwa na maono, na maono yakifika wakati, huwezi ukayaweka ndani ya chupa. Huu ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ameniambia, mwanangu, usipoteze. Lisilowezekana sasa linawezekana. Narudia tena, lisilowezekana sasa linawezekana. Nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu litakutazama. Kwa leo tunapokwenda kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa haya machache. Nyanyua mikono kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sasa tuna ronji Christos Assemblies of God ingie sasa kitaifa na kimataifa. Mkono wako na uachilia uanze kufanya kazi ndani ya Christos Assemblies of God. Amina.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG jijini Dar es Salaam. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada. Siku ya Jumamosi ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.